My name is David na mimi ndio chairman ya the seventh community ya non-local of Mandera County, na sahii tuko hapa tuna address maneno ya hoteli kufungwa za hii county. Niko hapa na the hotel owners, wenye mahoteli wako hapa, ndio tumekuja hapa ndio tu address hii maneno ya hoteli zote kufungwa. Maneno yetu ya kupigana na health hatuulizani maneno na wao, lakini kuna maneno kadhaa tungetaka kuelewa iliendelea namna gani, na ndio ikafikia ya kwamba hoteli zimefungwa. Kwa hivyo our few things that we are addressing ni just our people, watu wote waelewe hoteli zote zile ndogo hapa Mandera zimekuwa closed down, na tungetaka tujue exactly until when are they being opened. Kwa hivyo watu wa hoteli pia tutawapatia waongee, watusikie hivi ile kitu wanasema.
Kwa majina naitwa Perez, hoteli yangu ni Fish Point, ni hoteli ya kukuliwa samaki. Ombi letu kama sisi wamama tumesanyika hapa tukililia county government venye wametufungia hoteli, sio mbaya, tunaelewa kolera iko na hii kolera inaletwa na uchafu. Sasa tungeomba government wetu wa Mandera County, gavana wetu Khalif, tulikuchagua tukikupenda, tulikupangia line asubuhi mpaka jioni, tukikupenda ukiingia utatusaidia. Ndiyo tumekubali kolera iko, tumekubali kudumisha usafi, ila masharti mtatuwekea tutakubali, tutaifuata usafi sana ili kolera isiingie kwa kaunti yetu. Hapa Mandera tunasaidika, watoto wetu wanapata usaidizi kwa hizi kazi ndogo ndogo hii ya hoteli tunafanya. Hatuwezi tosea makazi zote za offices juu masomo yetu pia iko chini, hatukusoma sana. Sasa tuwezi tosea ofisi. Sasa hii biashara kidogo kidogo ndio inatuelekesha hata tulipe hii license. Hata license tunalipa. Hata mimi juzi nililetewa form nilipe license, sijakataa kulipa, nailipa. Government tumekulilia sana, tunakufa njaa. Wasichana wetu sahii hata hawana chakula, hata wataingia mambo ya usharati, wataingia Ethiopians huko kutafuta mabwana wawape chakula. Sasa hiyo sio tabia mzuri, government wetu utusaidie tu, tumekulilia.
Tuko hapa siku ya leo kwa sababu hoteli zimeweza kufungwa. Jinsi unavyoona hii hoteli unafikiria ni mahame, imeweza kufungwa kwa sababu ya janga la corona. Kolera. Hatuwezi kupinga kolera iko na ni ugonjwa ambao ni hatari sana. Tumeweza kupata victims ambao wako hospitalini, lakini watu wetu wanahangaika sana kwa sababu hizi hoteli zilikuwa zimeandika wasichana wetu wengi, na sisi kama Mandera United Association tuko na wasiwasi kwa sababu wasichana wetu wataenda kuharibika Mandera. Wasipopata at least sabuni wataelekea mambo ya prostitution, na sisi hatungelipenda Mandera County ipate shida kwa sababu wasichana wetu wanajiingiza kwa mambo ambayo si ya haki. So kwa hivyo ninaomba public health iweze kuingilia kati, iweze kupeana guidelines za health so that hoteli ziweze kufunguliwa, na sisi kama Mandera United Association tutahakikisha kwamba tunafuatilia usafi uweze kutumishwa, ndio sababu biashara iweze kunoka na kuendelea katika sehemu ya Mandera. Ikumbuke kwamba sehemu ya Mandera mtu akikaa kwa nyumba pasipo kufanya kazi, maisha yake imeharibika. So kwa hivyo tunaomba hata gavana mahali uliko, deputy governor, hao watu wote ndio walikupigia kura, kwamba jitokeze na usikie vilio vyao, hoteli ziweze kufunguliwa, waweke usafi na mambo ikuwe kawaida. Alafu tena tunaomba public health iweze kufika karibu na hizo hoteli, kama kuna maji na ile dawa hatujaona, walete dawa waweze kutibu yale maji, ndio sasa kazi iweze kuendelea.
Kwa majina naitwa Julia Kasioki. Yangu kidogo nilikuwa na maombi ya kuuliza swali moja. Kama vile mwenzangu ameongea, notice haikupeanwa, lakini ilisemekana notice zilipeanwa. Sisi tulikuwa tunaomba wenye walikuwa wanapeana notice, tulikuwa tunasikia gari inaenda round inaongea Kisomali. Sisi hatusikii hiyo lugha. Tulikuwa tu tuna ombi moja, kama kuna issue concerning na watu wa county waweke lugha yenye inafaa kila mmoja anaelewa. Wangetumia either Kiswahili Kiingereza hiyo inaeleweka, lakini kutumia lugha tu ya locals sisi hatuelewi hiyo lugha. Sasa tungeomba sana kwa hiyo ofisi ya mkubwa wa health, hata kama wakati mwingine itafika na kuwe na shida kama hii, wenye atatuma on the ground ajaribu tu kuambia watembee wakiongea ile lugha tunaelewa. Juu sisi hiyo lugha hatukusikia, hatukuelewa. Notice ilipeanwa, lakini sisi kidogo hatukuelewa hiyo lugha vile ilikuwa inaenda. Juu walikuwa wanakuja wanakuambia notice tulipeana, tulitangaza. Yes, walitangaza, lakini sisi hatukupata hiyo report. Sababu gani? Juu ilikuwa inaongewa na lugha yenye hatuelewi. Hiyo tu ndio ilikuwa maombi yangu.
Ukiangalia mahoteli yote imefungwa. Hao watu wote wako hapa wako na mahoteli, lakini hoteli zimefungwa na watoto wao wanategemea hizo mahoteli. Wao wenyewe hata watoto kusoma ni hiyo mahoteli, lakini zimefungwa. Tutafanya aje tukue na tufaidike kutoka kwa hiyo nini ya health, hii Ministry of Health? So si tunaomba waziri wa health penye huko sahi, ama watu wa health wote wenye wanahusika na mambo ya usafi, mambo ingine ile inahusikana na chakula, watuambie tunaelekea wapi na mwelekeo ni upi, tufungue. Hatujakataa kolera iko na kila mtu adumishe usafi, kolera iko, so tujue vile tutafungua mahoteli yetu tuendeleshe. Okay, thank you.